Baraza la Manispaa wilaya Chake Chake limewataka wakazi wa majumba makubwa Machomane kuhakikisha wanaimarisha usafi wa mazingira ili kujikinga na magonjwa yanayoweza kujitokeza katika kipindi hichi cha mvua kubwa zinazonyesha. Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Chake Chake Shida Kombo Mohamed ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wakazi wa nyumba hizo huko Flotini Machomane. Amesema bado hali ya usafi haijaridhishwa kwenye eneo hilo.
Kwa pamoja tukishirikiana, hili jumba litakuwa safi. Kwa sababu wewe usione mimi nakaa juu, aliyeko chini ndio mwenye dhamana ya kusafisha. Wewe uliokaa juu ndio uonyeshe za maji chini. Kwa hiyo yeye huyu wa chini kila siku akufagilie wewe. Lakini tukishirikiana sote wa juu na wa chini ndio washirikiana kuweka usafi wa pamoja, itakuwa vipi? Sisi tutafika hata tutakuwa katika hali nzuri. Kila mmoja anajisikia raha. Tumekuja kuwakumbusha jamani, tukumbushane. Tujitahidini mazingira yetu yawe masafi. Na si hapa tu, hata huku majumba haya huku pia nao. Si kama tunawakusudia hawa huku tu. Pale pana ile migomba pale. Hatukatazi kwa sababu na migomba, lakini mwenyewe akiifekea fekea, akaikatia majani, akaifagilia, akakata majani, ikakaa katika hali nzuri ile pale. Hatukatazi kusiwe na migomba, lakini ile migomba ikatwe katiwe iwe katika hali nzuri. Haitozaa vizuri ile ikikatwa katiwa. Ikisafishwa ikawa katika hali nzuri, haitozaa vizuri. Kwa hiyo jamani, si kama tunakusudia wanaokaa huku juu tu, lakini hata sisi tunakaa huku chini. Sisi tunakaa hizi nyumba za chini pia vile vile tuna karo, hatuna makaro ya kumwagilia maji. Maji yanatiririka chini. Tunatakiwa kila nyumba iwe na karo ya maji machafu.
Msingi tu kwamba sisi kwa upande wetu tutafanya kazi, lakini shirika la nyumba tutawahimiza, lakini kuna sehemu unaosema mwenye kidonda ndo umiae, mwenye kidonda ni wewe. Wewe unayekaa hapa ndo mwenye kidonda. Ni lazima ujitahidi ufanye usafi. Fleti hili lina wakazi wengi na chini huku mkishirikiana mkunda kamati. Shehe asema konda kamati, kamati ipo, lakini bado kamati hii ni ndogo. Tayari kamati iongezwe. Yaani kamati yote, kila mkazi wa hapa awe ni mjumbe wa kamati ya usafi. Kwa sababu usafi huu sio mtu mmoja, sio sheha. Mufanye usafi kama kwa wiki mara mbili, kwa wiki mara tatu, kwa wiki mara moja. Lazima usafi iwe ni hatua kwa hatua, kwa sababu hali ni tete.
Daktari wa manispaa hiyo Abubakar Khatibu amesema kutokuwepo kwa mazingira mazuri ya usafi kunaweza kujitokeza kwa milipuko ya magonjwa mbalimbali, jambo linaloweza kuhatarisha usalama wa maisha yao.
Wagonjwa 30 mpaka 40 ambao kwamba wanatokana na huu uharo mrefu. Na huu uharo mrefu jamani, unasababishwa na kula au kunywa mavi. Maana tusifichane, ukila mavi ndio unapata huo uharo mrefu. Na hayo mavi tunapata vipi? Tunapata katika mazingira kama haya tulionayo katika maeneo yetu. Hali tulionayo jamani haipendezi. Hali tulionayo ni ngumu.
Kwa upande wao, wananchi hao wamelilalamikia shirika la nyumba kwa kutokuwepo kwa miundombinu rafiki inayochangia mazingira kuwa machafu.
Mfumo huu wa makaro hatuuwezi pekee yetu, ni hizi hizi kesi kesi za kuziba tu, karo za kawaida, na tuwafanya bila kuambia wao, kwa pesa yetu mfukoni sisi wenyewe tunafanya, lakini machemba haya yashachoka, pipe hizo humo zishachoka, zifikiriwe tutafanya vipi kwenda mbele.
Kubwa miundombinu hii waje wenyewe, sisi kwa hii midogo midogo kidharura tutakuwa tayari.
Sawa sawa.
Lakini inafika mwisho wa siku kama hili, mwisho anakuambia ukatafute gari lije lifyonze dere kwa uchache 300,000 kwendea juu. Sasa siku na bajeti kwa serikalini kwa haya madogo madogo yafanywe huko, sisi tutashirikiana kwa haya madogo madogo, haya makubwa mengine yalozidi kimo wayachukue wao kama wao.
Madogo madogo makubwa na serikali.